Rafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ninawaambia kwamba kuishi maisha ya Mungu hukupa nguvu, hukupa nia, hukupa sababu ya kuamka. Mnajua, kutumaini ni chaguo. Unasema ndio, nataka kutumaini, lakini na wakati mgumu sana kufanya hivyo. Sasa tazama, unatumainia kitu fulani. Ninamaanisha kwamba ama unajitumainia mwenyewe au unatumainia ulimwengu au unatumainia kazi yako au serikali au akaunti yako ya benki au mtu mwingine unayemfahamu. Lazima tunatumainia kitu fulani. Na hoja ni kwamba tunahitaji kuwa wenye busara kiroho ili tujue kile tunachofaa kutumainia na kile ambacho hatufai kutumainia, au ni nani wa kumtumainia na ni nani asiye wa kumtumainia. Tunaweza kuweka kiwango fulani cha tumaini kwa watu, lakini usiwahi kamwe kuweka tumaini inayomstahili Mungu kwa mtu mwingine. Kwa sababu japo tunaweza kutumainia watu wengine kwa kiwango fulani, tunaweza kujitumainia kwa kiwango fulani. Ni Mungu pekee tunayeweza kumtumainia kikamilifu, kumtumainia kabisa na kusema ninaamini kwamba utanitunza kila wakati. Sasa hata naposema hayo, inawezekana kuna baadhi ya watu wanaofikiria, sasa ngoja kidogo, nilimtumainia Mungu na hakunisaidia. Sasa hebu turudi nyuma kidogo na tuangalie hali hiyo kwa namna tofauti kiasi. Je, ulikuwa unamtumaini Mungu akupe kile ulichokuwa unataka akupe? Na kwa hivyo sasa umekasirika kidogo kwa sababu hukupata kile ulichokuwa unataka, au unamtumaini Mungu akupe kile kilicho bora zaidi kwako kulingana na yeye kwa wakati wake na kwa njia yake mwenyewe? Na mtapiga makofi zaidi kufikia mwisho wa wikendi, kwa hivyo ni sawa tu. Kwa kweli tutaangazia jambo hilo kwa kina zaidi kwenye ujumbe mwingine, kuchagua kumtumaini Mungu. Sasa ni wangapi kati yenu wana dawa zozote nyumbani mwenu kama zile za kununua kwenye duka la dawa au dawa ulizopewa? Mna dawa zozote? Sawa. Pengine una vifaa vya kufungia majeraha, pengine dawa ya kuondoa maumivu. Mnajua, pengine unaumwa na mahali fulani, chochote kile, iwe ni aspirini au chochote, lazima una kitu fulani. Na Mungu pia ana dawa za roho zetu. Mnajua hivyo? Je, mnajua kuwa maumivu na magonjwa tuliyo nayo rohoni mwetu, akilini mwetu, kwenye matakwa yetu na hisia zetu ni mabaya zaidi kuliko magonjwa yote ya mwili unayoweza kuugua? Ninawaambia ni heri niugue, yani ningependelea kutougua magonjwa yote kati ya hayo, lakini ikiwa ningeweza kuchagua, ni heri niumwe na kichwa vibaya kwa muda mrefu badala ya kupitia yale roho yako inayopitia mtu anapokuumiza vibaya sana kihisia. Jamani, na kwa hivyo si mambo tunayopitia yanayoamua ubora wa maisha yetu, ni jinsi tunavyofanyia mambo hayo na kiasi cha mambo hayo tunachojitwalia, au kiasi cha kusema sasa nitamtumaini Mungu kwa mambo hayo. Kwa hivyo Mungu ana dawa za roho zetu. Kwa mfano, nikitenda dhambi au nifanye kitu kisichofaa, ninaweza kufanya kitu cha kawaida ambacho ni kuhisi mwenye hatia na mwenye lawama, au naweza kumeza dawa ya Mungu hunisamehe na itaponya roho yangu. Amen. Kwa hivyo ikiwa unataka, unaweza kukaa hapa asubuhi nzima na kuwa na hatia kuhusu kitu ulichokifanya au kitu ambacho hukukifanya asubuhi ya leo. Inawezekana baadhi yenu mlikasirishwa na mtu fulani nyumbani kwenu na mkasema mambo kadhaa ambayo hamkustahili kuyasema kabla ya kuja kwenye mkutano wa Kikristo. Sijui pengine mtu alikosa kuonyesha wema kwa mtu mwingine kwenye maegesho ya gari ambaye alichukua nafasi uliotaka kuegesha gari lako. Ninaweza kuhakikishia kwamba katika umati huu hiyo ilitendeka kwa mtu fulani. Na kwa hivyo unaweza kumkasirikia au unaweza kumeza dawa ya nitakusamehe. Unaweza kuhisi vibaya kujihusu kwa sababu ya kitu ulichokifanya asubuhi ya leo ambacho hukustahili kufanya na uharibu siku nzima, au unaweza kumeza kipimo kizuri cha dawa ya Mungu ni mwenye rehema na yeye hunisamehe. Kwa hivyo Mungu ana dawa za roho zetu.
Na kwa kweli neno la Mungu ni dawa kwa chochote unachougua ndani yako. Neno la Mungu hutibu akili zetu. Hutusaidia kubadili mapenzi yetu ili yalingane na yale ya Mungu, ambapo tunafanya anachotaka badala ya kile tunachotaka. Je, kuna yote hapa aliyetambua kwamba kufanya kile unachotaka kwa njia zako mwenyewe hakukufurahishi? Kuna yeyote aliyetambua hivyo tayari? Sawa. Mnajua nini? Nimekuwa nikifundisha neno kwa miaka 40 na mnajua ninachokijua sasa? Mungu huwa sahihi kila wakati. Haijalishi ninachofikiria wala ninavyohisi, Mungu huwa sahihi kila wakati. Na ninamaanisha kusema kweli, Biblia nzima ina ujumbe kuhusu fanya hivi na utaishi maisha bora yenye thamani ya kuishi. Fanya hivi na utahangaika. Sijui ni kwa nini inatuchukua muda mrefu sana kuelewa hivyo. Na mnajua ni kwa sababu tuna ukaidi na mapenzi binafsi na mnajua mambo hayo yote. Na kwa hivyo neno la Mungu kwa kweli ni dawa ya roho zetu, na ninamaanisha nimekuwepo pamoja nalo kwa muda mrefu, na mimi ni mwanafunzi wa neno la Mungu asiye na mzaha, na ninaweza kukwambia bado sijapata chochote kilichowahi kunisumbua ambacho sikupata jawabu lake kwenye neno la Mungu. Lakini ninaamini kwamba kuna dawa mbili ambazo tunahitaji kuhakikisha kuwa tunazo, na hizo mbili pamoja kwa kiwango kikubwa zitasuluhisha shida zote ulizo nazo wakati wowote. Na ya kwanza ni mtumaini Mungu, na ya pili ni tenda wema. Hebu tuangalie Zaburi 37 mstari wa 3. Zaburi 37 mstari wa 3. Mtumainie, mtegemee na uwe na imani Mungu na kutenda mema, upate kuishi katika nchi na kuwa na salama. Sasa kwa dakika moja tu tutasoma mistari 10 ya kwanza ya Zaburi 37 na tutaelewa ya kwamba haya yalisemwa kwa watu waliokuwa wanapitia wakati mgumu sana. Wewe hufanya nini wakati kila kitu karibu na wewe kinaelekea kwenda mrama? Tunapaswa kufanya nini? Mtumainie Mungu na kutenda mema. Sio kumtumainia Mungu tu, sio kutenda mema tu. Yaani kuna watu huko nje ulimwenguni wanaotenda mambo mema, lakini hawana kifaa sahihi kinachohitajika kwa sababu hawamtumaini Mungu. Na kisha kuna waumini wengi wanaomtumainia Mungu lakini hawatendi wema wowote. Hello? Ni wangapi wanaosema ndio ninamtumaini Mungu, ndio ninamtumaini Mungu, ndio sawa, lakini nini kingine unachofanya? Je, mnajua kuwa kitu kimoja chapo chenye nguvu zaidi unachoweza kufanya unapoumia ni kufanya kitu kizuri kumsaidia mtu mwingine? Na hiyo sio huwa huhisi hivyo, ni kama sitaki kufanya hivyo. Ninamaanisha kwamba tunapoumia tunataka tu kunyamaa na kujiweka pweke na tunataka kila mtu atufanyie jambo. Lakini kumbukeni, tutameza dawa ya Mungu. Sasa hii ni dawa ya kutumaini, na daktari ni Yesu, na mgonjwa ni yeyote yule. Na maelekezo hapa ni meza dawa nyingi zaidi kwa muda mrefu kadri unavyohitaji. Itajazwa tena bila mwisho. Unaweza kurudisha kitu hiki na kujaziwa tena wakati wowote unaotaka. Sasa kuna madhara ambayo unapaswa kutahadhari nayo, na ndiyo haya. Madhara ni amani, furaha, kuimarika, kujiamini na kwa jumla afya bora. Kwa hivyo unaweza kuingia hapa na useme, nafikiri nitachukua moja kati ya hizo. Ninawaambia tuna watu wenye talanta kwenye ofisi zetu, na kwa hivyo hapa tunajaza upya dawa za mtumaini Mungu, na kisha hapa tena tuna dawa za tenda mema. Daktari ni yule yule, Daktari Yesu. Mgonjwa yeyote yule. Wangapi kati yenu ni yeyote yule? Sawa. Meza dawa nyingi zaidi kwa muda mrefu kadri unavyoihitaji. Haina mwisho. Athari ya dawa hii, Mungu wangu, furaha iliyokithiri na zawadi mbinguni. Jamani. Na ndio ni lazima Tutumie tembe nzuri hapa ndani. Hapo mlipo. Kila mtu sema, mtumainie Mungu na kutenda mema. Unaweza kunisikia nikisema hivyo mara 200 kati ya sasa na Jumamosi asubuhi, kongamano litakapofika mwisho, ikiwa utahudhuria vipindi vyote, na ikiwa hutahudhuria utaipata kwenye runinga. Lakini singesubiri hadi wakati huo, kwa sababu ninaamini kwamba kuna upako maalum tunapokuwa sote pamoja. Na ijapokuwa runinga ni nzuri, sio kama kuwepo hapa. Kwa hivyo wale ambao mnatazama kwenye runinga, wakati mwingine tutakapokuwa na kongamano mahali ambapo naweza kufika, kwa nini usije ukajiunga nasi? Tungependa kuwa pamoja nawe. Amen. Sasa nimeishi muda mrefu sana kuweza kujaribu kuwa na furaha kwa njia nyingi tofauti. Na nilijaribu hili jambo la ubinafsi, na ninamaanisha tu nimejaribu kila kitu, na ninaweza kuambia hii hufanya kazi. Haijalishi unachougua au tatizo lako ni lipi. Huenda ni tatizo la ghafla linalozuka kutoka kokote. Kama tujuavyo, sio kila dhoruba iliyo kwenye utabiri wa hali ya hewa. Inaweza kuwa kwamba una mpango kisha ghafla Mungu anakuja na kubadili mpango wako, na sasa kitu cha kwanza unachofanya ni kuwa na huzuni. Jawabu la kila shida tuliyo nayo ni mtumainie Mungu na kutenda mema. Amen. Sasa kwa ajili ya wale wanaotazama kwenye televisheni, mnajua tulikuwa na tatizo dogo hapa jana jioni. Kongamano letu lilipaswa kuanza Alhamisi jioni, lakini tazama, saa moja kabla ya wakati ambao kongamano lingeanza, umeme ukakatika kwenye jengo hili ambako uwanja huu uko, na haukurejea hadi dakika 10 kabla ya ule wakati mkutano ulistahili kuisha. Na kwa hivyo tulikuwa na watu elfu kadhaa waliokuwa wamesimama nje. Waliokuwa ndani walilazimishwa kutoka nje. Wakafunga sehemu ya maegesho. Wakaweka ilani kubwa, ilani iliyowekewa mwangaza huko nje kwenye barabara kuu iliyosema kongamano la Joyce limefutiliwa mbali. Sasa je, unafahamu hata kidogo jinsi hiyo inavyonifanyia? Yaani nataka tu ninafikiria tuna kipindi kimoja kilichofutiliwa mbali. Kwa nini msiseme rudi tena kesho? Na kwa hivyo mnajua, sasa sikizeni, ni wangapi wanajua kuwa unapokuwa na tatizo kama hilo akili yako inaweza kuruka? Ninafikiria sasa mkiwaambia kongamano limefutuliwa mbali, basi hakuna atakayerudi na nitakuwa kwenye uwanja huo mkubwa peke yangu na nge, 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 nge. Na kwa hivyo njia ya pekee ya kutuliza roho yangu ni kumeza tumaini kiasi na kutenda wema. Amen. Sisemi kwamba ni rahisi kila wakati, lakini iwe rahisi au isiwe rahisi, hilo ndilo suluhu la pekee, kwa sababu hicho ndicho kitu cha pekee kitakachosaidia. Na kusema kweli, nilikuwa na maono haya yote na Mungu wangu, watu watafikiria kwamba kongamano zima limefutuliwa mbali, wataenda nyumbani. Lakini kusema kweli, tuna bahati mzuri zaidi hapa asubuhi ya leo, Ijumaa asubuhi, kuliko kawaida. Na kitu kinachonifurahisha kuhusu Wakristo, ukiwakasirisha, yani tuna uwezo huu tuliopewa na Mungu, jamani, wa kuendelea kufanya kitu na kusema nitarudi na nitaendelea kurudi hadi nitakapopata kile nilichokijia. Amen. Kwa kweli ninapenda Zaburi 37, na kwa hakika mimi huisoma mara kwa mara kwa sababu hali ya ulimwengu na jamii yetu leo ni mbaya sana. Hofu nyingi, mahitaji mengi, udanganyifu mwingi, watu wengi wanaokengeuka na kumwasi Mungu na kutaka kufikiria kuwa Mungu hayuko, na hata vile watoto wengi wanavyokuwa na kutazama wazazi wao wanavyoishi na wataenda tu na kurudia jambo hilo hilo tena na tena na tena. Ninawaambia, ninashukuru sana kwa yale ninayoyajua. Wangapi kati yenu wanashukuru kwa yale wanayoyajua?
Kwa sababu unaona ukweli, ninapoona kitu kisichofaa, mara moja ninajua kwamba hakifai. Wajua ni kwa nini? Kwa sababu nimesoma hii kwa miaka 40. Sihitaji kustaajabu ikiwa kitu hicho hakifai. Sihitaji kustaajabu sasa, je, hii ni sawa kwa sababu jamii inasema ni sawa? Mimi husema hapana, ninajua. Ninajua kubainisha kinachofaa na kisichofaa. Unapoliweka neno la Mungu moyoni mwako, linakuweka mbali na dhambi. Nimesema unapoliweka neno la Mungu moyoni mwako, linakuweka mbali na dhambi. Na ninajua watu wanaweza kusema mambo ya aina yote. Sasa unaweza kuwa mpumbavu kiasi gani kufikiria kuwa kitabu kama hicho, mnajua, kina ukweli kamili. Na ninawaambia sababu mojawapo ninavyojua kuwa ni kweli ni kwa sababu inafanya kazi maishani mwangu. Na vitu vyote vingine vya kiupumbavu havifanyi kazi. Ninajua mchafuko niliokuwemo nilipoanza kusoma neno. Na nilikuwa na hakika kwamba sikulielewa barabara. Na mnajua hata kunaweza kuwepo na mnajua katika tafsiri zetu zote za kisasa mambo machache ambayo hayalingani kabisa na jinsi ilivyolengwa. Lakini mnajua nini? Biblia ndicho kitu bora zaidi kilichoko sasa kwa ajili yetu. Amen. Na ni ajabu kwa sababu kwa maelfu ya miaka shetani amejaribu kuiharibu, lakini kitabu hiki bado kipo na bado ndicho kitabu kinachouzwa zaidi ulimwenguni kote. Jamani, mpeni Mungu sifa kwa neno lake. Na kwa hivyo mimi ni mtu wa neno na siombi msamaha kwa sababu hiyo. Na kusema kweli, haijalishi ninachofikiria kuhusu kitu hiki au kitu kile au kitu kingine kile, tayari Mungu amenena na kile anachosema ndicho kilicho na umuhimu. Amen. Zaburi 37 mstari wa kwanza, usihangaike kwa sababu ya waovu. Usihangaike kwa sababu ya yale yote yanayoendelea ulimwenguni leo. Usiwaonee wivu watendao mabaya, yale ambayo hayafai machoni pa Mungu. Mnajua kuna wakati ambao watu hufanya mambo yasiyofaa na ni kama baraka zao zinazidi zile za watu wanaofanya mambo yanayofaa. Amen. Mtu kazini kwako anaweza kufanya kitu kisichofaa na apandishwe cheo, na unaweza kufanya kitu kinachofaa na ufutwe kazi. Lakini hilo halifai kututisha. Vumilia tu, maana hao watatoweka mara kama nyasi. Sasa tahadhari, hufai kufurahi sana kuhusu jambo hilo. Na ninajua unavyohisi, ni kama ninataka kufurahia ninapofikia sehemu hiyo pia, lakini tunapaswa kuwaombea adui zetu. Mtumainie, mtegemee na uwe na imani Mungu na kutenda mema. Wow. Upate kuishi katika nchi na kuwa na salama. Uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayotamani moyoni. Wow. Wow, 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 wow. Mnajua badala ya kuwa nje ulimwenguni leo ukijaribu kufanikisha kitu katika maisha yako ambacho ni Mungu pekee anayeweza kukifanikisha, uko hapa umechukua muda kuja kutafuta furaha yako kwa Mungu. Na Mungu anajua vitu unavyotaka na kuhitaji. Na anaahidi kuwa ikiwa utatafuta furaha yako kwake kwa uthabiti, utafute furaha yako kwa Mungu na umtamani zaidi kuliko unavyotamani chochote anachoweza kukupa, kwamba atakujalia unayotamani moyoni, sio unayotamani mwilini. Lakini yale unayotamani moyoni kwa kweli, Mungu anasema nitakufanyia hivyo, nitashughulikia hayo. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tunamtumikia Mungu anayefungua milango ambayo hakuna anayeweza kuifunga na anayefunga milango ambayo hakuna anayeweza kuifungua. Amen. Ninapenda hiyo. Yeye ni mkuu. Yeye hufunga na hakuna anayeweza kufungua, hufungua na hakuna anayeweza kufunga. Wow. Mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mwachie shida zako zote. Mtumainie, mtegemee na uwe na imani, yeye naye atafanya kitu. Mama mkwe wangu ambaye tayari alikwenda kukaa na Bwana miaka kadhaa iliyopita, alinipa Biblia yangu ya kwanza. Ilikuwa Biblia ndogo, toleo la King James, na sikujua chochote, na akaandika Zaburi 37:5 kwenye sehemu ya mbele, akaiandika yote. Mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumainie yeye, naye atafanya kitu. Na jamani, si hiyo imekuwa kweli? Wow, Mungu wangu. Laiti ningali, na baadhi yenu mnajua kwa sababu mmepitia safari hii, lakini laiti ningewafanya watu wasiojua waelewe jinsi maisha yangu yalivyokuwa mabaya nilipokabidhiwa Biblia hiyo ya kwanza, na kile ambacho neno la Mungu, kuamini neno na kulifuata, jinsi ilivyonibadilisha na kubadilisha maisha yangu na kuchukua udhaifu wangu na kuugeuza kuwa kitu ambacho kinaweza kuwa cha thamani kwa maisha ya watu wengine. Tafadhali wacheni niwaambie leo, ikiwa utamtumainia Mungu maishani mwako na kujifunza neno. Tazama, watu wengi tu hufikiria tu kwamba kinachohitajika tu kwa Mkristo ni kuomba ombi la toba, kwenda kanisani wakati mwingine, pengine kuweka kitu kidogo kwenye mfuko wa sadaka mara moja moja, na kwa hivyo kila kitu katika maisha yangu kinapaswa kubadilika kimiujiza. Hapana, mwenendo wetu na Mungu ni safari. Unapomkabidhi, unapomwomba Kristo aje katika maisha yako kwa kufahamu au bila kufahamu, na mtu anapaswa kukuelezea haya, unatoa maisha yako. Tunaishi ndani yake na kutembea na kuwa jinsi tulivyo. Kristo sio tukio la Jumapili asubuhi. Yeye ni maisha yetu. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Wow! Ataufanya wema wako ung'ae kama mwanga na uadilifu wako kama jua la adhuhuri. Tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mngojee kwa saburi, usihangaike. Nilikuwa nahubiri kuhusu hii wakati mmoja na dada mmoja kwenye hadhira akapiga kelele kwa sauti, huyo ni mimi, dada mahangaiko. Mnajua, hebu tujiulize maswali kadhaa. Ni mambo mangapi tunayohangaika juu yake na kuwa na wasiwasi nayo ambayo kwa hakika ni upumbavu? Kwa kweli hayataleta tofauti yoyote kwa yeyote. Na hata mambo muhimu, ikiwa unaweza kufanya kitu kuyahusu, fanya, lakini ikiwa huwezi, basi mtumainie Mungu. Waefeso 6 inasema fanya yote yanayohitajika kulingana na tatizo. Fanya kile unachoweza kufanya, lakini inasema fanya yote yanayohitajika na tatizo lililoko, na kisha usimame imara kwenye mahali pako. Na mahali petu ni ninamtumainia Mungu.